Yao binafsi. Ukiona kiongozi anajilimbikizia mali, sisemi asiwe na mali, lakini anajilimbikizia mali kwa kutumia mwanya wa uongozi wake na kuliacha taifa katika hali mbaya, huyo sio mzalendo. Mzalendo yoyote ni yule anayeweza kuweka maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi yake binafsi, hata anapoona mwanya wa kufanya hivyo, kujitengenezea mazingira ya kujinufaisha peke yake, hatataka kujinufaisha, bali atatengeneza mazingira ya kuhakikisha taifa linanufaika kwanza kuliko yeye binafsi. Lakini jambo la pili ambalo anaweza kalifanya mtu kujitoa kwa ajili ya taifa lake ni kujisikia ufahari au kuwa shujaa wa nchi yako. Yeah, hapo unajitoa. Ndio maana unakuta wengine wanaenda kujitoa katika nafasi kama wanajeshi, wanaenda kupigana hata vita kwa ajili ya kusimama kuhakikisha nchi yao inakuwa salama. Lakini kuwa tayari kupoteza nafasi, marafiki au pesa ili kusimamia unachokiamini, kwa sababu si wote wanaoamini katika uzalendo. Wengine wameshakuwa, tunasema kuna moral corruption, moral corrupt, yani tayari maadili yameporomoka. Mwingine hayuko tayari kuhakikisha anasimamia taifa, bali yeye anaweza kawa tu na mawazo yake ya kufanya mambo kwa ubinafsi. Anaangalia tu roho.